Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, bado kuna Adamu Hussein, na wakati huu tunaelekea huko Pyongyang, Korea ya Kaskazini, kwa Bwana Kim Jong Un ambaye anasema wakati huu hana msamaha tena wala hana mzaha juu ya Marekani na Korea Kusini, akidai kwamba ni wakati sahihi wa kutumia silaha za nyuklia kuibutua Korea Kusini pamoja na Marekani. Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe juu ya kauli hii ya kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un aka Kiduku. Korea ya Kaskazini kupitia kiongozi wake mkuu Kim Jong Un ameonya tena kwamba anaweza kutumia silaha za nyuklia katika mgogoro inayowezekana na Korea Kusini pamoja na Marekani, huku akiwashutumu kwa kuichokoza Korea Kaskazini na kuibua chuki katika peninsula ya Korea, eneo la Korea Kusini, vyombo vya habari vimeripoti siku ya Jumanne. Bwana Kim ametoa vitisho kama hivyo vya kutumia silaha za nyuklia mara kadhaa, lakini onyo lake la hivi punde limekuja huku wataalamu wa nje wakisema Korea Kaskazini inaweza kuongeza uhasama kabla ya uchaguzi wa rais wa Marekani mwezi ujao. Katika hotuba ya Jumatatu katika chuo kikuu kilichopewa jina lake, Chuo Kikuu cha Ulinzi wa Kitaifa wa Kim Jong Un, amesema kwamba Korea Kaskazini bila kusita itatumia uwezo wake wote wa kushambulia dhidi ya maadui zake ikiwa itajaribu kutumia vikosi vya jeshi dhidi ya Korea Kaskazini, kulingana na shirika rasmi la habari la Korea ya Kaskazini. Anasema matumizi ya silaha za nyuklia hayakatazwi katika jambo hili, alisema Bwana Kim Jong Un, akiongeza kwamba mkao wa kukabiliana na nyuklia wa Korea Kaskazini lazima uimarishwe kikamilifu kwa sababu Korea Kusini na Marekani zinashinikiza kuimarisha muungano wao wa kijeshi kwa kuzingatia mipango ya pamoja ya nyuklia na kimkakati, hatua ambayo alisema itaongeza hatari ya kuvunja usawa wa nguvu ya peninsula ya Korea. Kim Jong Un anasema kwamba kwa kiasi kikubwa tumewavumilia sana ndugu zetu wa Korea Kusini. Tumekuwa na mpango wa amani, lakini mpango wetu unavurugwa na Marekani. Marekani mara kadhaa imekuwa ikishinikiza juu ya Korea ya Kusini na imekuwa ikiweka vikwazo juu ya Kaskazini. Wakati huu si wakati wa kuionea haya Marekani, ni wakati wa kuonyesha kwamba hata nchi ambazo hategemei zinaweza zikampiga kwa nguvu zake za nyuklia. Kim inaonekana anarejelea Korea Kusini na Marekani kwa awamu mpya, mwongozo wa kuzuia ambao nchi hizo mbili zilitia saini mnamo Julai kuunganisha uwezo wa kawaida wa Korea Kusini na silaha za nyuklia za Marekani ili kukabiliana vyema na vitisho vya nyuklia vya Bwana Kim Jong Un wa Korea Kaskazini. Korea Kusini haina silaha za kinyuklia, lakini inadaiwa Marekani ilipeleka baadhi ya silaha zake za nyuklia huko Korea ya Kusini. Katika nyakati fulani ilidaiwa kwamba Marekani ilipeleka baadhi ya nyambizi za nyuklia katika eneo la Korea ya Kusini. Tangu ichukue fundisho la uchokozi la nyuklia mwaka 2022, Korea Kaskazini imeapa mara kwa mara kutumia silaha za nyuklia, kwanza ikiwa inaona uongozi wa Pyongyang uko hatarini. Lakini wataalamu wengi wanahoji kama kweli Korea Kaskazini inaweza kufanya hivyo kwa sababu jeshi lake limezidiwa nguvu na majeshi ya Marekani na Korea Kusini. Maafisa wa Marekani na Korea Kusini wameonya kuwa jaribio la Korea Kaskazini la kutumia silaha za nyuklia litasababisha mwisho wa serikali ya Bwana Kim. Hata hivyo, Bwana Kim hakupata uoga. Anaamini kwamba uwezo wa nguvu zake ndio utakaomlinda. Nyuklia kwake anaona ni jambo la kawaida na kuzipiga nchi hizi anaona ni kawaida sana, na hivyo anaapa kusema kwamba wakati huu hatanii tena. Kama nchi ya Marekani iliweza kuyatania mataifa mengine, lakini sio Korea ya Kaskazini tena ya Bwana Kim. Mvutano kwenye peninsula ya Korea uliongezeka katika wiki za hivi karibuni, na Korea Kaskazini ilizindua kituo cha kutengeneza uranium ya kiwango cha silaha, kiungo cha nyuklia na kuendelea na majaribio yake ya makombora. Katika majibu ya hivi majuzi kwa maswali kutoka kwa shirika la habari la Associated Press, Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol alisema kwamba kufichua kwa Korea Kaskazini eneo hilo la nyuklia kuna uwezekano ni jaribio la kuvutia umakini wa Amerika kabla ya uchaguzi wa rais wa mwezi ujao, na Kaskazini inaweza kufanya uchochezi mkubwa kama vile mlipuko wa jaribio la nyuklia na jaribio la kombora la masafa marefu. Korea Kusini bado ina uoga mkubwa sana dhidi ya Kaskazini ya Bwana Kim Jong Un, lakini ingawa inapata msaada kutoka Marekani, inajivunia kwamba Korea Kaskazini haiwezi kufanya lolote. Lakini mara kadhaa kinacho Wasumbua wa Korea Kusini ni juu ya majaribio hasa ya makombora ya masafa mafupi ambayo wakati mwingine hurushwa hadi karibia kabisa na maeneo ya Korea ya Kusini. Siku za hivi karibuni Korea ya Kaskazini ilirusha maputo yenye uchafu mkubwa sana, jambo ambalo liliwashtua watu wengi kufikiri kwamba labda ni silaha, lakini zilichunguzwa na kuonekana kwamba ni uchafu tu wa kawaida. Wachambuzi wengi wanasema Korea Kaskazini huenda ikatumia hazina yake ya nyuklia iliyopanuliwa kwa makubaliano ya Marekani, kama vile kuachilia vikwazo baada ya utawala mpya wa Marekani kuzinduliwa. Korea Kaskazini hapo awali ilisema bunge lake la muhuri lilipaswa kukutana Oktoba 7, lakini kufikia Jumanne vyombo vya habari vya serikali havijasema kama mkutano wa bunge ulianza kama ilivyopangwa. Waangalizi wa mambo wanasema kuwa mkutano wa bunge ulikuwa na maana ya kutangaza kikatiba mfumo pinzani wa serikali mbili kwenye peninsula ya Korea, kukataa rasmi maridhiano na Korea Kusini na kuratibu mipaka mipya ya kitaifa. Mnamo Januari, Kim aliamuru kuandikwa upya kwa katiba ili kuondoa lengo la muda mrefu la serikali ya Umoja wa Amani wa Korea na kuimarisha Korea Kusini kama adui. Mipango yote ya kubadilishana na ushirikiano kati ya Korea mbili imesalia tulivu tangu diplomasia pana ya Marekani na Korea Kaskazini kuhusu mpango wa nyuklia wa Korea Kaskazini ilipoanguka mwaka 2019. Tangu mwishoni mwa mwezi Mei, Korea Kaskazini imelea maelfu ya puto za kubeba taka kuelekea Korea Kusini na kufufua kampeni ya kisaikolojia ya mtindo wa vita baridi. Siku ya Jumanne, jeshi la Korea Kusini lilisema kuwa Korea Kaskazini ilikuwa inarusha puto kama hizo kuvuka mpaka, lakini ikadai kwamba huu ni namna ambavyo Korea ya Kaskazini ya Bwana Kim Jong Un inapopata wasiwasi na kuleta majaribio ya kuleta taharuki ndani ya Korea ama ndani ya peninsula ya Korea. Hata hivyo, Marekani mara kadhaa imekuwa ikifanya mazoezi yake ya kijeshi na Korea ya Kusini, jambo ambalo limekuwa ni kizungumkuti kwa upande wa Kaskazini, na mara kadhaa alikuwa akitoa maonyo Bwana Kim Jong Un kwamba jambo ambalo linafanywa na Marekani ni jambo ambalo linazua taharuki na linaleta sintofahamu katika maeneo hayo. Na mara baada ya mazoezi hayo, Korea ya Kaskazini huandaa mazoezi maalum ya urushaji au majaribio ya makombora yake ya nyuklia, na huwa yanarushwa katika maeneo matatu. Kwanza ni karibia na bahari ya Korea ya Kusini, lakini pia upande wa Japan na maeneo mengine ya mbali ambayo yanarushwa makombora hayo. Na makombora hayo mara kadhaa hayakuleta athari kwa jamii, lakini kikubwa ni taharuki tu ambayo huwa ilikuwa ikizuka katika jamii na kuona kwamba pengine Korea Kaskazini kuna jambo ambalo inataka kulifanya kwa wakati huo au inataka kuanzisha vita. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ya Bwana Kim Jong Un. Wakati huu anasema hatani tena ikiwa Marekani itazidi kuleta ukorofi katika eneo la peninsula ya Korea, basi ataweza kutumia silaha zake za kinyuklia, na safari hii anasema kwamba hatani tena, atazitumia tu kama sehemu ya kulinda taifa lake. Basi nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.